Sawa, hebu tuendelee pale tulipoishia. Tulikuwa tukizungumzia takwimu za mchezo wa Geita na Young Africans. Aha, Arnold, tuendelee.
Yeah, na ukiangalia katika kuondoa hatari, Geita uliondoa hatari 15, Yanga wakifanya hivyo mara mbili tu. Kwa hiyo ni mchezo ambao unaona ulikuwa kwa hali kubwa kwa upande mmoja, na nikija sasa kwa takwimu za mchezaji mmoja mmoja mpaka sasa hivi tunavyoongea, kwa upande wa Maxi, yeye nimeshakwambia amepiga mashuti matatu, magoli matatu, katengeneza nafasi mbili mpaka sasa tokea ligi kuu imeanza, na huu ni mchezo wa tano. Lakini ukija kwa upande wa Aziz Ki ambaye amekuwa na influence sana msimu huu tokea umeanza, yeye katika takwimu zake za ushambuliaji kwa jinsi ambavyo amefanya mpaka sasa akapiga mashuti 9 on target katika mechi zote ambazo amecheza mpaka sasa, na mashuti 5 yakiwa off target, na ametengeneza nafasi 6. Na huyu ndio mchezaji ambaye mpaka sasa ambaye ametengeneza nafasi nyingi zaidi katika kikosi cha Yanga. Lakini kwa hao ndio wachezaji watatu wale ambao nimeongelea ambao wana magoli mengi pamoja na assist. Lakini kwenye upande wa assist kwa ujumla anayeongoza ni Maxi pamoja na Yao. Hao wote wana assist 3, na unaweza kushangaa kwa nini Yao amekuwa mzuri sana akishavuka mstari wa katikati kuelekea kwa mpinzani, anageuka mshambuliaji pase, movement zake unaziona, na ameongeza kitu zaidi kwenye upande ule, kwa sababu kama katika michezo mitano una assist 3, unategemea kama ataendelea hivi maana yake itakuja kuwa vizuri sana hapo baadaye. Kwa hiyo unaona kwa Yanga baada ya
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust na Tan Air Cargo.